Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tarehe 2 hapa mwezi wa pili mwaka 2018 tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti. Mpenzi mtazamaji, nimekuandalia vichwa vya habari vya magazeti mengi ya leo Jumaa ngapi? Siku ya Ijumaa hii hapa ya tarehe 2. Mpenzi mtazamaji, nianze na gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakuambia majaji wanaokula bata kikangoni ni wale wanaoomba vibali kwenda likizo wakaibuni wakisema watajigharamia. Rais Magufuli asema kuwa anafuatilia nani amehusika kulipa hoteli na gharama za juu. Pia anakuambia Chadema mtegoni uchaguzi kikangoni. Hiyo habari pamoja na habari ya majaji hapo unaweza kuzipata katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili hapa la Mwananchi. Afu chini unakuambia mradi wa Mlimani City wawasha moto bungeni. Pia hii habari inapatikana katika ukurasa wa 6. Wanakwambia wasanii Afrika Mashariki wamlilia Mowzey Radio, Mtanzania ahukumiwa kunyongwa Uganda. Pia anakwambia Dr. Kigwangalla atoa tamko manane ndani ya miezi 4. Hiyo habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili hapa la Mwananchi. Tukiligeuza katika upande wa nyuma anakwambia Okwi Chirwa moto bado mdogo. Pia anakwambia Constantine KMC Mlale adui muombe njaa. Umeona, ile ni gazeti mpenzi Tanzania la Mwananchi. Hapo juu anakuambia Nigeria Morocco kuamkia ubingwa CHAN. Pia anakuambia Nandi Aslay kunogesha wapenda nao. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Na sasa tukamate gazeti jingine. Hili hapa ni gazeti la Habari Leo, anakuambia wafanyakazi mifuko ya jamii hawatapoteza ajira. Unaweza kuipata hiyo habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili hapa la Habari Leo. Pia anakuambia Magufuli akerwa na dosari za mahakama, wabunge mkataba wa Mlimani City uvunjwe, laini za simu sasa kusajiliwa kwa vidole. Pia anakuambia Singida United ya mwadhibu mkongo wake. Hiyo habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili hapa la Habari Leo. Kwa juu hapa nakuambia waziri wa sheria AG wapewa mwezi mmoja. Pia hii habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili hapa la Habari Leo. Katika upande wa nyuma kwa juu kabisa hapa nakwambiwa Chelsea Man United gonjwa moja. Pia nakwambia nyota wa muziki Uganda fariki dunia. Unaweza kuisoma hiyo habari kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 29 wa gazeti hili hapa la Habari Leo. Pia nakwambia Singida ya mwadhibu Mkongo. Wanakwambia Coastal Union kete muhimu leo. Hilo ni gazeti la Habari Leo mpenzi mtazamaji. Nikamate moja kwa moja gazeti jingine hili hapa ni gazeti mpenzi mtazamaji la Kiislamu hili hapa linaitwa An-Nur. An-Nur wenyewe wanakuambia polisi wawe wa kwanza kulinda haki za raia pamoja na mbunge wakamatwa usiku wa manane, wapo wanawake, tuhuma za ugaidi zaendelea kuathiri Waislamu. Pia anakuambia Emmanuel Ogebe akikubali kuwa kibaraka akubali kudharauliwa. Pia anakuambia bomoa bomoa Imamu Tabani napoteza makazi na msikiti apooza. Pia anakuambia huu ndio undugu rafiki wa kweli, Abu Dhabi ahidi neema kwa Zanzibar. Hilo ni gazeti la An-Nur mpenzi mtazamaji. Sasa nikamate gazeti jingine hili hapa la Tanzania Daima. Tanzania Daima wenyewe wanakuambia siri mpya za Lowassa za fichua vigogo CCM walitenga mamilioni akataliwe Chadema. Kuongeza makalio matiti kunaleta saratani. No. Pia anakuambia majaji roho mkononi, Rais Magufuli ataka wanaokwenda likizo nje ya nchi kula bata na familia zao wachunguzwe. Juu hapa anakuambia bunge la nusa ufisadi polisi, wakazi wamjia juu waziri Kigwangalla. Pia anakuambia Yanga yatua Iringa kibabe. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Tanzania Daima. Katika upande wake wa nyuma anakuambia Radio Mowzey afariki dunia, Yanga yatua Iringa kibabe, waka mafichoni Lipuli yatunikisha misuli, Singida United yampigia stopu kambale wake. Pia anakuambia RT aonya wanaoandaa waandaaji waambie wasio na vibali. Unaweza ukazisoma hiyo habari mpenzi mtazamaji katika ukurasa wa 25 katika gazeti hili hapa la Tanzania Daima. Ni mkamati mwana spoti sasa, huyu hapa anakuambia Chirwa agoma pesa Yanga. Unaambiwa kila bao Simba milioni 2.8. Alafu nakwambia Arsenal hii haiachi kitu nakwambia. Pia nakwambia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili hapa la Mwanaspoti wanakuambia Manrez na Man City sio freshi. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Sasa nikamate Nikamate Champion ile hapo anakuambia kuhusu ajibu oku yatoa ya moyoni, awataja Tshishimbi Kamusoko, Mfaransa akamilisha hesabu za ubingwa Simba, sasa Yanga yaitangazia vita Simba, Mo ampa mzigo Boko. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Champion. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ili hapa ni gazeti sasa la Udaku, ni gazeti la Ijumaa. Ijumaa wenyewe anakuambia kwa msala huu tunda ni tunda kivuruge, akili kushia penzi na Zari, siri zaidi za uhusiano wake na Kinja hadharani. Pia anakuambia anti Yobo watajwa kucheza michezo hatari, ujue ugonjwa wa tezi la dume na tiba yake. Pia anakuambia je, una kiu ya mafanikio? Basi ingia katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili hapa la Ijumaa, unaweza kujipatia habari kama hizi hapo mpenzi mtazamaji, na ndio na kukamilishia magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia kwa siku ya leo hii hapa ya Ijumaa tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, usiache kutufuatilia katika kurasa zetu za Facebook, tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi. Kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Nikutakia asubuhi njema na Ijumaa njema pia.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.